Na mchana yeye alikuwa ameshaenda kule, kwa hiyo akilini alikuwa ameshajenga mazingira jinsi barabara ilivyokuwepo. Kwa hiyo ule usiku anaondoka alikuwa anajua kabisa hii barabara ipo katika mazingira fulani, ndio akakuta kuna vifusi vimemwagwa katikati ya barabara na tayari alikuwa katika mwendo na mzigo mkubwa, hivyo alishindwa kuhimili chombo na hatimaye kwenda kuvagaa moja ya kifusi kilichokuwepo na kumsababishia umauti.
Kuna watu watatu wamevunjika miguu kutokana na hilo tatizo la vifusi, maana vina muda mrefu bila kusambazwa. Wito wangu kwa viongozi wa serikali au chombo kinachohusika na hiyo idara wachukue tahadhari ya kusambaza kwa muda mwafaka, alafu vile vile kuwe na alama ambayo inaashiria kwamba mbele kuna vifusi au alama yoyote ambayo inaweza kusababisha shida kwa mabodaboda.
Magari yanarudia njiani mpaka imeleta ajali kwa bodaboda. Tunaomba serikali inapomwaga vifusi visambazwe kwa muda mfupi ili gari zipite.
Barabara yetu ni finye sana, unapokutana gari kubwa, yani ukipishana na ile gari lazima uingie kwenye mtaro. Kwa naomba serikali kuhusu wale tuangalie sana bodaboda, sisi ni binadamu tunaumia.
Kwa sisi ushauri wetu na sisi kama na mbunge wangu nimeshaongea naye, amesema ya kwamba ataendelea kuambia hawa wakandarasi kwamba wakiweka tu mchanga basi waparue hata eneo fulani ili kwa ajili ya kupita wananchi. Hata mheshimiwa mbunge tatizo hili amelipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu juzi tu alikuwa hapa na wananchi aliwahakikishia kwamba barabara inaanza kutengenezwa, kweli ilianza kutengenezwa. Na sisi tunaendelea kusisitiza na kuwaomba vijana wetu wapunguze mwendo. Na imani ya kwamba hata kijana wetu labda ilikuwa ni mwendo kasi ambao sasa baada ya kuona kile kifusi alikosa balance. Sisi tutaendelea kuwahimiza vijana wetu waendesha boda boda wakiona kwamba kuna mabarabara yanatengenezwa wawe na tahadhari na wao wenyewe. Wasubiri tu kwamba serikali mkandarasi aweke tahadhari na wao wenyewe wawe na tahadhari, kwa sababu wanatambua kwamba tayari kuna ujenzi wa barabara.